Ndio mada ambayo inatupambia sehemu yetu ya Mizani ya Wiki leo, ambapo tuko naye mshauri nasaha Susan Gitau. Karibu sana.
Asante Zubeida.
Naona ulikuwa unaniangalia kwa macho ulioyakodoa kweli nilipokuwa nikisoma jumbe hizo. Nini ambacho kimekushangaza?
Kuna wale pia kwa wakati huu, unajua wakati huu nikisikia mtu ambaye anatoa maneno ambayo yanakaa kama ni mzaha juu ya watoto, natumai tu yeye ni mzaha, lakini asikuwe yako serious.
Mm. Mm. Mm.
Manake huu ni wakati ambao tunaweza angalia watoto, na sijui kama tumewaangalia hasa kwa huu msimu wa siasa.
Mhm.
Huwa hatuwasikizi, huwa hata hatuwaangalii.
Mm.
Na kwa wakati huu venye tumeongea juu ya ambao walikuwa wakifanya mitihani, sasa wako nyumbani. Si wa darasa la 8 walimaliza jana, wamerudi nyumbani.
Mm.
Unaweza pata ni kweli wale wazazi wamesema hawana mpango.
Mm.
Wako ni kweli hawana mpango. Lakini nawaomba kama wanatusikiza leo, ujumbe ambao wengine wanaotoa leo wasikize. Maanake huwezi sema hauna mpango juu ya mtoto wako, utapangiwa na mwingine. Na ile huwa inaniguza kama mshauri nasaha ni kuona wale watoto ambao wazazi hawajali, na hasa pia wale ambao tuseme ni majirani hawajali wale watoto pia. Kwa hivyo mi naona tusicheke haya maneno, tusitoe mzaha juu ya watoto wetu, tukue watu ambao watawaangalia kama wale watakuwa wazazi wa kesho.
Mm.
Nimeshukuru mwenye amesema tayari wako mashambani, lakini auliza wapeleke wapi.
Mm.
Kuna wengine pia wamesema wamewapangia masomo ya ziada.
Mm.
Isikuwe tu ni hiyo kwa wale wazazi.
Mm.
Maanake wale watoto wametoka kwa vitabu. Na sasa tunaongea wale ambao wamemaliza mitihani ya kitaifa, tena uwapeleke kwa vitabu. Sasa hapo ndio nasema tujumuike sisi wote. Kuna mashirika mbalimbali, kuna kanisa pale, kuna kanisa ambazo huwa tayari kama saa hii wako na mipangilio maalum. Tuna vyuo vikuu kama venye tuko na Daystar, tuko na Nazarene University, tuko na tuseme kama mashirika mengine ya kuchangia mambo ya kijamii. Tuko na NGOs kama pale Thika najua kadhaa ambazo zimepanga hii holiday watoto wapewe mafunzo mbalimbali. Saa hii kuna wazazi wanajua mtoto wako, hata we ukisema mimi ni Muluya, mimi ni Mkikuyu, mimi ni Mkamba, hajui hiyo lugha. Na waomba watafute, kwa sababu wale ndio watoto na siku hizi mtu ukimuuliza wewe ukajitambulisha unaweza sema wewe ni nani, hajui. Kwa hivyo hatuwezi sema hatuna mipango, na kama hauna kubali pia. Manake mi husema hakuna mzazi ambaye alipelekwa shule kukuwa mzazi ambaye ni wa maana kuliko wengine. Kwa hivyo kama huwezi, kubali tu usaidiwe. Juzi nilifurahia wazazi wengine walikuja wawili na mtoto wao, na nikawaambia huu mtoto venye mnamfikiria si hako vile. Huu ni mtoto mwerevu sana. Huu ni mtoto ambaye ako na malengo ya juu ya maisha yake. Na ni kweli tukaketi na wao. Na nikawaambia kupuuza mtoto ni jambo ambalo si la maana. Msikize. Yule mtoto aliwashangaza wale wazazi, maanake alijua chenye anaweza taka. Na kuongea ukweli wa mambo aliniambia, nasikia umesema huko unaweza soma Kichina. Hata mimi nataka kujua ile lugha.
Mm.
Huyo mtoto hiyo holiday unajua angetaka. Kule shule iko, lakini akishafunga hana lile somo. Sasa anatafuta pengine asome. Na kuna jambo lingine ningependa wazazi wajue. Watoto wetu tunajua na ile kazi wangetaka kufanya baadaye. Kama yeye anaongea sana sana mambo ya shamba, sasa au wanasema watoto wako mashambani, mwelekeze pale.
Mm.
Na sisemi ati wasisaidie. Kuna mtoto ambaye pia anaweza sema angetaka kuwa kama Zubeida, mwanahabari. Kweli umemtembeza kama hapa ama kwingine ama kuna shule fulani. Maanake wakati huu tumesema hata vyuo vikuu wasisema wagoje wale watoto ambao wamekomaa kuingia vyuo vikuu.
Mm.
Kwa sababu pale ndio tuko na wale watu ambao ni washauri nasaha kama sisi, kama pale Nazarene tumeanza kuwakubali wakuje hata kama ni free career guidance tunawapatia, ndio mtu ajue nitachagua iwapo mimi sitaitwa vyuo vikuu vya umma, labda nitaenda vya kibinafsi, ni wapi naweza enda, masomo gani, venye nilikuwa shule, mambo gani nilikuwa natamani. Lakini wazazi wajue unaweza anza haya majukumu na mipangilio akiwa Hata akiwa kama hawa wamemaliza darasa la 8. Ndio akiingia kama ni shule ya upili, mtoto anajijua na masomo itakuwa pia ni rahisi. Yes.
Kwa hivyo si lazima kwamba umshirikishe na mambo ambayo yanahusu vitabu peke yake. Ni wakati ambapo labda tunastahili kutambua talanta na kuzikuza wakati ambapo wako nyumbani. Na tunafaa kuanza vipi? Kwa sababu kuna wengine sasa kama hawa wamemaliza darasa la 8. Unaona, mimi nakumbuka wakati wetu tulifanya mambo ambayo hayakuwa ya kuridhisha. Unachukua nguo zako, unazirarua, vitabu ndo hivyo unaviteketeza, kwa sababu sasa unaona ushamalizana na mambo ya shule ya msingi. Tunafaa kuanza vipi kama hawa ambao labda washajiona washakomaa, hawataki kuambilika sasa, wao washakuwa wazima. Unaanza vipi kama mzazi?
Kama mzazi nasema, kama wewe una mzazi ambao wakati mwingi huwa unatafakari venye unamlea mtoto wako, utakuwa unajua mtoto wako hata venye yeye huwa anaongea, yale mambo huwa anayafanya. Na hapo ndipo nimesema kuna wale wazazi watakwambia, na ni kweli huyu mtoto wangu anapenda huku nikimwacha, utakuta hiyo redio yote ameifungua, utakuta huko jikoni amenipikia, hata vitu zingine sijui nini amepika. Huyo mtoto anakuambia angependa labda kuwa mpishi, unamsaidiaje? Unaweza kuta mwingine amechukua manguo zote ambazo zimeraruka na anakuambia mama ama baba, nataka kuzishona. Labda atakuwa designer wenye tunatafuta siku hizi na tunawalipa pesa mingi sana. Unapata mwingine anaweza kuwa anapenda kuongea sana, kujifanya kama Zubeida ama Juma, anatoa habari pale nyumbani. Kuna jambo anakuambia. Kwa sababu sikucheki wewe unaonekana ni kama ulijitayarisha kukuwa mwanahabari. Mimi kwanza nilifunza tena nikawa mshauri nasaha. Ni kumaanisha pale kuna pahali sikupatwa vizuri. Tena inakuwa baadaye kusoma ni pesa mingi sana, ni gharama kubwa sana. Kwa hivyo mzazi akae na mtoto wake amjue. Na sisemi asifanye kazi. Kuna wazazi wengine wanasema nitakaa pale tu nikilinda mtoto. Kuna ule wakati kama mzazi unatakiwa kuwa na pia ratiba yako. Unatoka kazini saa ngapi? Na kwa wakati huu naomba kina baba sana, hasa wale wamebarikiwa kuwa na baba na mama. Ile wanasema nimetoka kazini, badala yaende nyumbani, yeye anaenda kupatana na marafiki zake. Naomba hata kama unafanyanga haya wakati watoto wako shuleni, saa hii wako nyumbani, watakujuaje? Nilikuwa na kijana mmoja alikuwa ananiambia napenda baba yangu, lakini baba yangu haonekani nyumbani. Namsikianga tu gari ndio hiyo imeingia asubuhi, hata simuonangi akienda, nasikia tena gari imeenda. Hebu kina baba wajue Zubeida, wako na jukumu kubwa sana, hasa leo kwa mtoto mvulana. Maanake usipokuwa hapo, haya mambo mengi hapa mnaletewa hapa, ati mtoe habari, oh, mwambie Kenya kuna shida hii na shida hii. Wewe kama baba ujue sauti yako peke yake inafaa kusema jambo. Na hapo tunasema, na nitaendelea tu kusisitiza, kama unajua uko na changamoto ya kulea, kubali tu. Maanake kuna wengine venye alilelewa kulikuwa na shida, kulikuwa hitilafu fulani. Kwa hivyo kubali. Maanake tuseme kama ulilelewa na mama yako peke yake, wewe ni baba leo, mama yako ndiye alikulea peke yake. Hakukuwa hata mjomba ama jirani ama wale watu tunasema kwa kanisa. Kwa hivyo wewe labda ulikuwa na changamoto fulani kukua kama mwanaume na kukua kama baba siku moja. Kubali. Inachukua muda mfupi sana. Sisi huwaona kama session kama 5 tu. Tunaangalia kwa sababu pia kuna wale huwa wanakerwa mpaka leo. Tunaangalia ni wapi ulikuwa na hitilafu. Tunaangalia venye pia umeleta haya maneno kwa nyumba yako. Na tunaangalia ni aje tunaweza rekebisha pale. Na tumeona jamii nyingine zinafurahia. Manake natakiwa nifurahie kama mzazi, natakiwa nifurahie kama mwana katika ile boma, na kama ni mjakazi pia nisipewe kazi ambayo ni ya wazazi.
Na umetaja pale mzazi si lazima asusie kazi, lakini unapoangalia upande mwingine, mimi kama mzazi naweza mtafutia kibarua mtoto wangu anapokuwa likizoni.
Ni kweli. Sasa hapa Kenya ndio sielewi. Maanake ukienda Uingereza leo, nilikuwa Uchina juzi.
Amerika nimeenda, unakuta mtoto hata huyu wa darasa la 6, 7, 8 tuseme kama Kenya, hata jioni ama wikendi unampata kuna pahali hata kama ni kudistribute barua ya?
Mm.
Na anapewa pesa yake kidogo, hasikuja akakuitisha pesa yako. Huo mtoto umemsaidia nini?
Mm.
Umemsaidia yeye mwenyewe kujitafutia ajira. Hapa Kenya hamna. Na ningeomba hata wazazi tuseme kuna kazi unajua ile unapeanga mfanyakazi na unampatia pesa.
Mm.
Sisemi upe mtoto wako pesa, mwekee akiba na unamfunza jambo ambalo unaona mara nyingi sisi tulipomaliza vyuo vikuu hata hukuwa na hela hata kidogo.
Mm. Mm.
Wewe ni mtu wa kuomba. Tujue tunaweza wahusisha watoto wetu katika kazi ambayo tunaweza, tusiwapee pesa, tunawawekea ile pesa katika akiba yao.
Mm. Naam.
Mabenki yametoka na hizi accounts ziko, na huyo mtoto anajua ni pesa yake, na unaanza pia kukua mtu ambaye unajipenda ukijua si lazima nitegemee wazazi wangu.
Mm. Naam. Na katika huku kukuza talanta na kumsaidia mtoto anapokuwa likizoni, kuna wengine wanatambua kazi ambazo wanataka kuzifanya, lakini unaona mzazi anamkemea, anamuuliza wewe ni kazi ya aina gani unataka kufanya? Si kwamba anasema ni kazi mbaya, lakini jinsi ambavyo mazingira yetu yapo, mtoto akikwambia anataka kuwa DJ kwa mfano, unamwangalia na lile jicho la unataka kuwa DJ ukiwa kwa nyumba ya nani, au mchezaji mpira au labda musician, unaona unamwangalia zile za wewe umepotoka, wewe unaanza kumkemea. Je, wazazi wanastahili kutambua vipi na kukuza talanta pasina kuwaonyesha wale watoto ni kwamba wanatafuta kazi duni ambazo haziwafai, na ilhali wale watoto pia wanahisi kwamba hapo ndio wanataka kuwa?
Na hapo ndio tunakosea kama wazazi na pia kama sisi washauri nasaha ambao tunaelewa, ama pia pale katika mashirika mbalimbali na nyumba kumi. Mimi nasema Kenya kuna pahali tumeshindwa kujua. Tungechukua hii nafasi ya nyumba kumi na tusaidiane sana sana sana, kwa sababu utapata kuna mtoto anajua hasa chenye anataka na tunajua yale. Na naomba siku moja kama pia nyinyi mnaona hii holiday ni mrefu sana, wacha tupate wale wazazi ambao wamepitia changamoto kama ile.
Mm.
Mtoto wako alikuwa amekupatia muda mgumu sana, akikwambia nataka hili, nataka hili, na wewe wakataa. Lakini leo hii unamwangalia chenye alienda akasomea chenye wewe ulikuwa unataka.
Mm, mm.
Akasema mama ama baba, nishamaliza, ona, lakini sasa nataka kulifanya lenye mimi napendeza roho yangu.
Naam.
Akaenda, na saa hii labda unaenda huko nje ukiambiwa watu, angalia huyu amekuwa mtu wa manufaa ama mtu ambaye ana sifa katika tuseme kazi fulani.
Mm.
Kwa hivyo mi naomba wazazi kabisa kabisa, na tunakuanga na sessions kama nyingi sana za wazazi, na kama hutaki wazazi wengine wajue wewe uko na changamoto fulani, kuja wewe peke yako tuongee.
Naam.
Na haikai. Na mi husema tunaogopa sana kwenda kuona washauri nasaha. Sisi si wale madaktari wa mathari ama wale wanapeana matibabu kwa watu ambao akili zao si timamu. Sisi ni watu ambao kazi yetu tunapatana na watu kama wewe Zubeida, mzazi ambaye ni mchanga. Tunakuelekeza, nikamwambia ukifika hapa, tuseme kama umri wa miaka 35, 45, hizi zitakuwa changamoto.
Mm.
Na pahali huko sasa wewe uko katika tuseme bracket ya miaka 25 na 35. Na haya ndiyo majukumu yako wakati huu. Na kama unataka ukafaulu ukifika pale, haya basi ndio natakiwa wayafanye. Kwa hivyo mzazi anayekuja kwetu anakuja tukiangazia mtoto wake ako katika bracket gani ya umri na ni changamoto zipi ambazo ziko hapa, na kama hautazitatua wakati huu, basi we kama ukigojea haya madhara baadaye.
Naam. Naam, na tufungie kwa maneno mafupi kwamba kuna wale watoto sasa amezoea, amekuwa shule ya bweni, mahali ambapo wamewekewa masharti fulani, wana mlinzi, wana nani.
Ndio hiyo.
Sasa wakati huu yuko nje, yuko huru, au tuseme anaingia katika shule ya kutwa. Tunamtayarisha vipi kwa kipindi hicho, mahali ambapo sasa hana mwangalizi wa moja kwa moja, sasa ni yeye amebaki hapo? Unamtayarisha vipi kwa maneno mafupi sana tukifunga?
Mtoto Yeyote venye mimi nimewaona katika ujuzi wangu, yeye hupenda kusikiza sana, lakini mara nyingi hana yule wa kumwelekeza. Kwa hivyo mi naomba aelekezwe, ashauriwe, aelezewe yale mambo. Sasa venye amekuja nyumbani, utofauti utakuwa wapi? Na pahali ametoka ilikuwa hivi na hapa hivi. Tunaweza aje kukuwa na ile balance anapokuwa hapa nyumbani, asikue kama ako huru, sasa ni wakati wa kutembea kwa marafiki ama kwenda pahali pengine hatujui. Hapa ndio nasema wazazi, uko na kazi ya kupanga ratiba. Si vibaya. Watoto ambao wako na nidhamu, Zubeida, tukuwe na ratiba pale nyumbani, na sisemi ikuwe shule ingine, kwa sababu tutakuwa na muda pia wa kuwapatia wawe huru na wawe wanacheza. Tuseme, tuongee na watoto wetu, musaidiane. Usimpangie wewe peke yako kama mzazi, panga na yeye.
Haya, shukran sana.
Ndio.
Natumai wazazi waliosema kwamba hawana mpango ambao ni 29% sasa wamepata mpango, au wale ambao tuko na mafikira ya kumpeleka enda kwa nyanyako sasa ukakae huko.
Natumai
Sasa tumepata kitu cha kufanya.
nyanya atamweza kweli.
Shukran sana mtazamaji kwa kuandamana nasi tangu tulipoanza mwendo wa saa 12. Natumai kwamba kipindi cha leo kimekuwa ni chenye kuleta faida katika maisha yako. Kwa wote ambao wamechangia katika kukifanikisha, tumeelekezwa na Okedi na Raul, wapiga picha na sauti, mafundi wa mitambo, mtayarishi wa kipindi mwenzangu Rebecca na Miswale. Nasema shukrani za dhati kwa wote ambao wamechangia. Jina langu ni Zubeida Koome na kutakia wikendi njema. Tuweke mipango na tushirikiane na watoto wetu. Mtangazaji kwa lugha ya ishara amekuwa ni Meresha Owiti. Brian Aseli na Zinzi Kibiku wako studioni kwa Youth Cafe, wanaendeleza mjadala huu wakiangalia hasa mtaala mpya wa elimu utakuwa ni wenye kuleta faida gani katika maisha ya wanafunzi. Usiende mbali.